Iwahi na kusherehekea na mapadiri waibariki basi
Ndoa ilifanyikia hapa hapa nyumbani na walikuja viongozi wa dini wakawafungisha ndoa.
hapa hapa nyumbani. Na padiri alikuja hapa.
Ulikuwa unajisikiaje siku hiyo? Ulikuwa unajisikiaje labda?
Sikujisikia neno lolote.
Ukuwa na furaha yoyote?
Nilikuwa na furaha tu, ndio ilikuwa kubwa furaha. Kutizama mji umejaa, ni lazima niwe na furaha
Umejaa watu waliokuja kuhudhuria. Labda hukutegemea labda watu kuja kiasi kile. Ulikuwa na furaha watu wengi kuja hapa kushuhudia ndoa yako.
kunisherekea.
Ulikuwapo haujatarajia labda itakuja kuwa hivyo.
Nilikuwa natarajia, nilikuwa nasema siku tutakaye kubaliana takuwa tutafanya sherehe. Sasa tumekubaliana kufunga ndoa, ndio sherehe hiyo iliyopita. Kaja paka padri paka kutufungisha ndoa.
Okay. Babu, nataka utusaidie kitu kimoja. Nyinyi umefunga ndoa hivi juzi. Zamani, maisha ya zamani, jinsi mlivyochumbiana, mkawa mnaishi nyinyi na mliishi kama wanandoa. Kuna tofauti gani na maisha ya sasa hivi unavyoyaona sisi vijana, maisha ya ndoa?
Sasa maisha ya ndoa kwa sasa ni tabu, maana mtu ukiwa una dini ni lazima ukae na ndoa, sio kukaa bila ndoa. Uwe na mke wako wa ndoa, basi mtaishi vizuri.
Okay. Babu, kwa nini wewe umevaa pete kwenye hichi kidole kidogo hichi cha mwisho?
Sasa
Ndio ulichovishiwa hichi?
hivi hiki ni kikubwa, hiki kwa hapa linabana hapa.
Kwa hiyo kubana kwenye kidole ndio sababu ya wewe kuvaa kidole kingine.
Navaa kidole kingine hivi. Nikienda siku atakaye kuja padri nitakwenda nibadilishie, anipe kubwa ya kufunga.
Naitwa Sofia Jimali.
Okay, una umri gani?
Umri siwezi nikawaelewa kwa kweli.
Haya, labda kwa jinsi unavyokumbuka umezaliwa mwaka gani?
Mwaka wenyewe siwezi nikawaelewa, sio sijasoma.
Sawa, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa nani hii huku Choma Jankola, Shinyanga,
Sawa, mlikutana katika mazingira gani?
huku Sikonge Ipole.
Ndiyo, mlikutana sokoni, mashineni, ilikuwaje labda tu?
Hamna nyumbani kabisa, alikuja tu kuchumbia.
Aha, kabla ya kuja nyumbani hamjawahi kukutana sehemu nyingine yoyote?
Hamna. Alinikutia nani hii Sikonge, ndio tukaonana, tukapatana uchumba. Nilikuwa na mtoto mmoja wa kwanza.
Huko nyumbani alipokuja, alikuja kwa ajili ya kukufata wewe au alikuja kufanya kazi zingine tu na mkakutana?
Hamna, alikuja tu kunitafuta mimi tu, anataka uchumba tu.
Taarifa za wewe kuwa upo huko aliambiwa na mtu au ilikuwaje?
Aliletwa na majirani yake huku, kutoka huko akaletwa na majirani Sikonge, majirani yake yeye huko. Tulikuja tuna watu wengi tu, tukaja kafanya sherehe tayari ikaisha, wakarudi wa nyumbani. Nilikuwa bado binti mpaka sasa tunaye hivi hivi na maisha naye mimi sasa hivi na watoto hawa. Sasa tumeona sasa tuingie dini sasa. Sio mimi nilikuwa sina dini. Alinishauri yeye mwenyewe, yeye ndio alikuwa na dini. Akanishauri akaniambia sasa tufunge ndoa, umri mimi umeenda. Na mimi nikashindwa sasa kumkatalia, nikakubali. Tukasema tu hivi sasa tayari tumekubali, mimi nimekubali na yeye akakubali tayari. Nikamwambia na mtoto wangu huyu.
Ndio.
Ndio wakasema sawa. Wakakubali.
Hakuna hata mmoja aliyepinga.
Wote walikubali watoto.
Labda hivi juzi kati mmefunga ndoa sasa, unaonaje sasa, unajisikiaje na kuna mabadiliko yoyote yale?
Mimi hamna mabadiliko yoyote ya kusema labda na mabadiliko mengine hamna.
Sasa mimi bado nilikuwa bado kulizika kusema gitu funge ndoa mapema. Ndio sasa hivi nimelizika sasa, nikaona hivi tufunge ndoa. Sio tumekaa naye miaka mingi, tumeishi naye miaka mingi. Nikaona sasa mimi tufunge ndoa naye.
Ulikuwa haujalizika. Kwa nini ulikuwa haujalizika? Ulikuwa haujalizika kufunga ndoa hapo awali. Kwa nini ulikuwa haujalizika? Kulikuwa kuna changamoto gani au kuna vikwazo gani ambavyo vilikufanya?
Vikwazo zilikuwepo. Sio mwenzangu alikuwa bado kijana na mimi nilikuwa bado nimetaka nikae hapa hapa. Yeye bado alikuwa anatafuta, mimi nilikuwa ninataka nikae hapa hapa, mwenzangu alikuwa bado anatafuta.
Ishauri sasa jamii, washauri wasichana ambao sasa hivi wanaingia kwenye ndoa, wanaojiandaa kwenye ndoa, wafanye nini ili kutunza ndoa zao?
Na wenyewe wataweza tu kuzitunza hivi hivi kama natunza mimi mwenyewe.